Assalam alaikum. Miongoni mwa tuziite matunda ama vegetables ama sijui tutaziita nini yenye unafaa kukuwa nazo kwa nyumba kama mwanamke na mwanaume ni hii mojawapo ya turnips. Ni nzuri sana guys, especially watu wenye tuko Gulf, kwa sababu madini yake sio rahisi kuipata kwa vyakula za Gulf. Kwa hivyo ukiitumia unaweza kuimarisha afya yako. Kwanza ni nzuri kwa kidney na liver, ni nzuri kwa lungs. Sawa, ni nzuri kwa lungs, ni nzuri kwa kulose weight, wenye mnataka kulose weight, hii ni nzuri kwa kulose weight. Ni nzuri ina risk yani ina risk kupata kansa, yani ukitumia hii inakukinga miongoni mwa ugonjwa wa kansa. Ni nzuri kwa macho, wenye mko na shida ya macho, dawa ndio hii. Ni nzuri kwa macho, ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa control sukari level, ni nzuri kwa pressure, hapo kwa pressure ninarudia tena. Ni nzuri, ina boost immunity zako, na ni nzuri kwa heart, moyo unakuwa healthy. Heart inakuwa very healthy guys. Eh? Nzuri kwa bones, kwa mifupa, ni nzuri kwa digestion, nzuri kabisa na wale watu wako na acid. Hii ni nzuri sana. Ni nzuri kwa skin. Unaweza ukapaka kwa uso wako na ukakua vizuri kabisa. Na ni nzuri kwa anemia. Wakati nilikuwa na anemia, hizi ni miongoni za vyakula zenye nilikuwa nakula. Unaweza ukapika, lakini ukitengeneza juisi yake ndio inakuwa bora zaidi. Iko na madini mazuri sana kama calcium, iko na vitamin C, iko na manganese, iko na vitamin A, ndio nimewaambia ni nzuri kwa macho. Iko na vitamin K, iko na vitamin C, iko na vitamin B9 guys. Hiyo ni vitamini nzuri kabisa ya mifupa. Watu wa Gulf, iko na vitamini D mpaka D2, D3. Vitamini E iko na B6 guys. Na B12 ya mfupa, B12 ya mfupa guys. Hebu tuchangamke tukule hii matunda, ni pesa kidogo sana. Na tuimarishe afya yetu guys. Iko na iron, iko na iron, iko na zinc. Hizo ni faida nyingi sana kwa mwili. Hizo ndio zile nini faida tunazitafuta na zingine nyingi zenye sijataja guys. Ukikula ndio utajionea mwenyewe. Uko Gulf, unasumbuliwa na mwili, unataka kulose weight, unaniuliza kila siku utalose weight aje, unataka uko na shida ya mifupa, kuumwa, guys. Alafu wanawake pale pa mwisho ninawaambia, wakati niliwaambia ni nzuri sana mwanamke akiwa nayo, kwa sababu sisi wanawake tunapenda kutighten muscles zetu. Hii ni nzuri kwa kutighten muscles. Na tukisemanga muscles, sisi wanawake tunakuanga tunasema zile muscles zingine zenye tunatakanga zikuwe tight kabisa, mnazijua. Kwa hivyo ni nzuri hata kwa wababa, hata wanaume wanakuanga na muscles zenye zinafaa kukua tight. Unaona, si unakuwa loose loose hivyo kizembezembe. So vyakula za kutighten muscle niliwaambia zinakuanga ni wewe ukule ikutighten na ndani na nje ndio kuwe vizuri. Sawa? Kwa hivyo changamkieni kitu kama hii, ni pesa hakuna. Nilikuwa nafanya juisi yake, nikakuja hapa nikavurugwa, ikabidi niachane na hiyo video nikaiacha. So hapa tu ndio nilikuwa nimechukua, ningependa kuichukua vizuri nikiisaga. Ukisaga inakuwa white kama maziwa na ina ladha nzuri sana, yani utaipenda tu ukiitumia. Watu wengi wanaumia huku Gulf. Watu wanaumia huku Gulf. Na hiyo ni kitu mimi ninajua, watu wengi wanaumia Gulf. Na ni heri mtu mwenye ameenda hospitali akafanya nini? Akatibiwa. Ama akaambiwa shida yake ndio aanze kujimanage mapema kuliko ule mtu mwenye hajui afya yake, ajijui. Sasa ndio wale watu tu unaonanga mtu hata akigongwa ngumi moja kalas anaanguka. Kwa sababu maugonjwa ziko kwa mwili. Huyo ndio ule tu mtu kidogo tu hivi kitu ikimguza unasikia ameenda. Kwa sababu mwili yake iliharibika 1900. Na yeye tu wako hajui, azingatii kuangalia vitu zenye zitamnufaisha kwa afya. Vitu kama hii sometimes unaweza pata tu Mwarabu amenunua hapo, unapikanga hapo kwa ukipika saluna. Hata kama utaweza kublend hii matunda, hii mmea, hii vegetable, chukua ukatekate ukule ikiwa mbichi, kwa sababu juisi yake ukitengeneza si utaikunywa ikiwa mbichi. Kwa hivyo sioni tatizo la kusema unashindwa kukula kitu yoyote yenye inaenda kukusaidia kwa mwili yako. Mimi nashanganga nao wasichana wa Gulf. Mkitaka kutumana masimu.